Tangu nilipokuwa mdogo nilikuwa na ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ndoto yangu ilikatika baada ya wazazi wangu wote kufariki. Wajuzi wa lugha wanasema safari ni safari, ila mimi mdogo wangu ndio safari yangu ambayo sijui nini hatima yake. Ukiwa mbele ni sita, ukiwa nyuma ni tisa. Abadani sitamkatia tamaa mdogo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Karibu.
Asante. Ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Hakuna tatizo.
Unahisi usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine?
Kaka, hakuna tatizo lolote.
Hebu niambie ambacho kinakusumbua.
Yaani naona naelekea kabisa kufeli ndoto zangu, kama ulivyofeli wewe baada ya baba na mama kufariki.
Ni mara ngapi nimeshakwambia kwamba wewe usijifananishe na mimi? Mimi nilifeli kwa sababu sikuwa na mtu wa kuweza kunisaidia mimi nikakamilisha ndoto zangu. Lakini wewe unaye. Mimi ndo baba yako na mimi ndo mama yako. Kwa msaada wake Mwenyezi Mungu nitahakikisha wewe unatimiza ndoto zako. Sijui unanielewa?
Asante sana kaka.
Nenda kapike.
Baadaye. Wow. Karibu.
Asante.
Za utokako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mpunga?
Unaendelea vizuri, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu leo nilikotoka huko na Kilomoni kwenye vibarua vyetu, Mwenyezi Mungu amebariki kidogo.
Ha. Leo Mungu yuko upande wetu. Pesa yote hii. Mimi nimezoea ukitoka ukirudi una 3,000, imezidi sana 3,500. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini hiyo pesa ni ndogo sana.
Ndogo?
Ndio. Ni ndogo kutokana na mahitaji ambayo inahitajika kutoka kwako. Kama nilivyokuahidi, nitahakikisha kwamba napambana kutimiza ndoto yako.
Inshallah.
Amin. Kalete maji ya kunywa.
Alhamdulillah. Basi kanaendelea chochote kitu.
Sawa. Nenda nacho.
Hebu teka basi haraka haraka.
Wewe unaweza kuteka haraka. Maana mtu umelegea kama kitu gani sijui.
Mbona mimi nikitekaga maji siongei, lakini wewe unabwata.
Jazie ndoo. Kisha unipe hiyo ndoo. Maana fanya haraka kama mfanyaji kazi lete.
Nachoka.
Shika, jazia hayo maji. Sawa. Shaanza kuloa.
Shika hicho kidogo chako.
Fanya haraka nipe hiyo ndoo. Ah, mtu umelegea legea, sijui upei kula. Ah. Nipe mimi ndoo. Hata sitaki na kidude.
Mambo zenu.
Wewe mpishe mie. Shaanza lana hapa sasa hivi. Ovyo. Show yangu. Tuongee mali mawili kama wajaa dhambi. Unanielewa mimi mzee wa taarifa maalum. Shoga, umeona ile familia ina kila aina ya vituko, matatizo, balaa, majanga, kila aina ya, yaani unajua matatizo ndo anayo wale. Maanake kama Mungu anasubiriaga hukumu tukahukumiwe kule mbele za haki, baba amehukumiwa kuanzia hapa hapa na kitabu chao cha riziki na wasiwasi kitakuwa kimechanwa.
Bora hata nilivyomkataa yule mwanaume, shida tupu. Yaani nguo yenyewe kauka nikuvae, mimi siwezi, sijazoea shida.
Ah! Na sikupatii picha bibi, ndo ungeolewa katika ile familia. Ungepauka kama una ugonjwa wa kuharisha. Maana na hivyo ulivyolegea. Sikupatii picha mwenzangu. Mimi salamu yangu ungeikosa. Tena ungeikosa haswa. Maana la mwanaume ajikune dondoke pesa. Haya mwanaume anajikuna bibi unga. Haya unga tunataka kupika uji iftari. Miaka siataki hayo bibi eh. Ndio maana naona hivi mimi sterlingi bwana rudisho ninge mshisha kaboti lambo bana Chuck Norris. Fia kachopla.
Mimi na familia yangu huwa tunashukuru Mungu kwa kila jambo, tukiamini kuwa kila linalotokea lina maana na sababu.
Kikono chefu au kamshukuru Mungu akitoka hawakipi kula kile kimekondea na maskini ya Mungu, na utakufa kabla ya siku zako na kaburi lako sio inakuwa wapi? Oh, kiangalia kinapotetemeka akipati kula kile kimekonda kwa sababu akipati msosi. Angalia kile nini baba, kifafa cha utu uzima.
Tu tukamsaidie.
Nimsaidie mimi na nusu nini?
Pole. Pole. Nipo hapa. Simba na unguruma.
Boss kubwa.
Nipo tajiri mwenye mipesa kijijini.
Haya, sharobaro wangu, niambie leo.
Kama kawaida yangu niletee cha mtume.
Na kama ninavyokujua maharage ni jazi.
Sema wali kidogo, nyama nyingi.
Na wewe tena bwashe.
Kijazi.
Ila utaongeza.
Usijali.
Aha, baba.
Kama mimi nataka sitaki haya majani majani haya. Nataka ujaze manyama tu na mchuzi.
Nitakuleta hata sahani tatu.
Asante. Weka. Sisi ndo tajiri kubwa hapa. Sasa ndugu zangu, mi bwana, kuna jambo nataka kuzungumza na nyinyi leo. Kila nikitembea nikienda magharibi linanyevua nyevua hivi. Nikienda kusini linanyevua nyevua. Yaani linakereketa hapa kwenye moyo. Nikasema hivi, ili niwe na amani, ili jambo nilileta hapa hivi. Sio, umenielewa vizuri?
Ndio.
Mimi huyu ndugu yangu huyu nani huyu Chuma. Huyu bwana mdogo toka nimekuwa na urafiki naye kwenye masuala yetu ya biashara, haki ya Mungu mambo yameyumba. Yaani nakwambia hivi, sio kwenye biashara kwa sababu tunashirikiana naye, sio kwenye mashamba yangu huko. Mambo yameyumba sasa hivi, hakai vizuri kabisa kwa sababu yake. Yote amekuwa ni bingwa wa kuombaomba misaada. Mimi nimemchoka.
Hivi Chuma si ndugu yako wewe? Si rafiki yako? Sasa kwa nini ukae na kumsema kwa ubaya?
Wewe tuheshimiane wewe bwana mdogo. Hivi mnavyofikiria nyinyi, mimi naweza nikawa na urafiki na Chuma? Eh? Chuma mabalaa yote aliyokuwa nayo na manuksi yale, eh? Amejawa na shida kuanzia kwenye nguo zake mpaka ndani ya mwili wake mpaka nyumbani kwao. Afu leo awe rafiki yangu mimi?
Lakini Chuma si ndugu yako lakini.
Wewe
Si mlikuwepo juzi mashambani kwa mnoziana mpunga?
mnanichangia, eh? Mnanipania, si ndio? Mnapanga njama, si ndio? Mnataka aniambukize manuksi, aniambukize balaa mpaka kwenye ukoo wetu aniambukize, eh? Ukoo wangu na mimi uwe wa mabarabara, wa matabu, masida. Kitu ambacho hakiwezekani, vitu vile tofauti kabisa mimi na Chuma. Chuma yeye Chuma rafiki yangu.
Chuma. Chuma, karibu baba.
Chuma, karibu sana. Sehemu yako hii hapa.
Karibu baba.
Ndugu yangu huyu.
Chuma baba.
Asante.
Kama kawaida yako siku zote ule unabadilisha leo.
Mhudumie, mhudumie. Mpe, mpe, mpe. Mpe, mlete chakula chake. Kula. Nitalipa. Kula teki cha kwangu basi, kula.
Endelea, Mwakimoni, endelea.
Labda tu mimi niwaambie kitu kwamba najivunia sana kuwa na rafiki kama
Rafiki yangu, rafiki yangu.
Na labda tu niwaambie na nyinyi njia gani ya kuweza kuchagua marafiki. Kama msiunde urafiki na watu wenye roho mbaya, hawatawasaidia sana sana, watawazuru.
Waambie, waambie.
Pia kamwe msiunde urafiki na watu wajinga, hawatawasaidia pale pindi mtakapohitaji msaada wao. Jihadharini sana.
Mimi naenda ndugu yangu, anaenda. Kaka, mkono.
Samahani. Kitu bora katika maisha, kitu bora kuhusu kesho ni kuwa mema zaidi ya jana.
Mambo gani bwana hayo?
Sasa nilikuwa namwambia ukweli.
Chakula yenyewe mimi kimenishinda bwana. Wewe hujielewi bwana.
Hilo dua la kuku alimpati mwewe, labda itokee siku kuku akashika manati. Labda. Mimi namwambia ukweli Chuma. Eti nimekosea?
Ukweli upi? Upi ambao unaujua wewe? Mwanaume mzima mbea.
Na wewe sasa umetumwa?
Utakuja kuvishwa madira bure. Usubiri mtu sahihi katika maisha yako. Jaribu kuwa mtu sahihi kwa watu wengine. Umezidi.
Sikiliza wewe, mimi nilikuwa namwambia ukweli. Sawa. Namwambia ukweli, ujumbe umefika, hata kama atakuwa amekasirika sawa. Mimi maskini maskini, wasipokuwa ndugu zangu, wasipokuwa marafiki zangu, mimi na shida.
Hujui Unachokifanya.
Mimi sina shida, pesa ninazo. Sina tatizo.
Hela yangu sema unaondoka bila kunilipa baba.
Pesa sio tatizo.
Sawa baba, nilipe.
Pesa sio tatizo. Mimi pesa yako nakupa.
Yes.
Pesa yako nakupa.
Sawa baba.
Sio. Sio. Shika hii hapa hii.
Ah, nashukuru.
Na change staki.
Sawa.
Nenda kamalize shida zako.
Sawa.
Ukweli nimesema.
Mwanaume mzima.
Mimi naombeni niwaambie kitu. Imani ndo kila kitu katika maisha. Ila amini panapojiaminisha. Pasipojiaminishwa usiamini, kutokana na hitaji la moyo wako. Mimi imani yangu leo Mwenyezi Mungu ananijalia, mdogo wangu anapona. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.